Uhuru Kenyatta's position is that you cannot join a government that is bent on causing all the havoc that it has caused on Kenyans, killing them, abducting them. If you want to know his thinking, his position, and why you have to really be careful about what Raila said yesterday and what I hold to be untrue, it is not accurate. What Uhuru Raila said yesterday was really a misleading position. With them, the decision that was made by Raila is a wrong decision. And I'm sure he will be saying many things that are not accurate, including what he said huko Marakwet. Tena.
Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni amesema ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuhusika kuleta uhusiano mzuri kati ya Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto, kinyume na matamshi ya kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akizungumza hapo jana kule Bonde la Ufa, ambapo alisema ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alihusika kuleta amani hapa nchini Kenya kwa kumtuma Raila Amolo Odinga aende State House akafanye kikao na William Samoei Ruto ili waweze kusuluhisha swala la maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yalikuwa yanashuhudiwa hapa nchini Kenya. Na pia katibu mkuu wa chama cha Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni amesema ya kwamba Raila Amolo Odinga kutoka kitambo amekuwa na nia ya kutaka kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, na alikuwa akifanya uamuzi peke yake haswa kuhusiana na yale masuala ambayo yalikuwa yanazungumziwa kwenye ile NADCO report ama yale mazungumzo ya kitaifa ambayo yalikuwa yanafanyika kati ya chama cha Azimio la Umoja pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Jubilee Party imetoa ripoti kuhusiana na vile ambavyo Uhuru Kenyatta yeye hakuhusika na hajahusika kivyovyote vile kuwaunganisha Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto. Kabla sijakamilisha mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.